Africa traditional, hapa ndo tunakujia kujua ni kwa nini hawa ndege waliappear kwa mazishi kwa mwili ya baba.
Raila is a spirit. And Raila is one person who can climb a mountain without looking at it. It's not somebody that you cannot describe Raila. That's what I'm trying to say.
Nini kuna a shock details imetolewa pale India as a doctor reveal what they found inside the body of baba before nini, before baba aage dunia, wakati baba alifikwa. So in Africa tradition inasemekana kwamba hawa ndege wanapoappear kwa mtu ambaye amekufa ama kwa the burial service ya mtu ambaye amekufa, huwa inakuja na kila mtu aliona the moment tu mwili ya baba ilifika pale kwa airport, na ndo mandege zikajaa juu. Ndege zikajaa tena ndege za black. Na kuna aina tatu za ndege huwa zinaonekana kwa in Africa traditional. Kuna hizi aina tatu za ndege huwa inaonekana mtu anapokufa ama anapotaka kukufa, na kila ndege inakuanga na maana yake kama hujaijua. Kwa nini tukaona kwa Pope Francis, wakati Pope Francis alikufa, eh? Vitu zilionekana kwake zilikuwa dove na white. Unaweza enda ufanye research yako. Kuna ndege tatu, kuna bundi, kuna hawa wanaitwa crows and sijui nini, na kuna wale sasa wanaitwa the white doves. Hizo zinakuanga na symbol. So ya baba imetokea black. Hizi black zinajiitaje? Zinajiita Crows and Ravens. Crows and Ravens. Hizo ndo zilitokea kwa baba. Na watu hapo wakaanza kusema ati oh, baba is the king, baba is the chosen one, kwa sababu ndege wamekuja kuwitness. Sasa mimi nataka utulie tu hapo tu pole pole, nikuelezee ni kwa nini hawa ndege wakatokea kwa baba badala ya kutokea the dove, the white dove. Ndio ujue hapa kuna kitu inaendelea, watu wanafichwa fichwa yenye ieleweki, yenye ijulikani, yenye ni kitendawili ambaye hakuna mtu atawahi itegua in this lifetime. In this lifetime. Sababu mimi nakumbukanga siku moja babu yangu aliniambia wakati bundi inatokea, na hii kila mtu anajuanga, bundi ikitokea kwa boma ianze kulia pale hivyo, inaashirianga nini? Hiyo inakuanga inaleta the message of nini? Of death. Kwa sababu kuna ndege tofauti tofauti, kuna ndege kadhaa, sijui ni aina hata karibu 7, huwa zinakuja na ujumbe in Africa culture. So bundi ikitokea inakuanga inaleta ujumbe ya death, na believe me, after 3 days kuna mtu atakufa kwa hiyo familia yenu. So kuna hizi ndege pia zinatokeanga wakati ya mazishi, either a dove, is a white dove, ama hizi crows tuliona pale kwa baba. Na sasa hiyo watu wakiendelea kufikiria hii maneno ya baba, ndio hiyo hospitali naye imerelease a statement. Ile hospitali ya India imetoa statement ikasema at what they found inside the baba's body, yani wakati kitu yenye walipata kwa mwili ya baba baada ya ndo kabla baba ndo baba akufe, imeshtua kila mtu. Haya, Wakenya saizi wengi wanajiuliza kwa nini kila mtu akikufa huwa wanafanya postmortem. Unasikia leo today is the day of postmortem, nini postmortem result itolewe, but kwa baba hakuna postmortem imefanywa. This is only sherehe, kuhamishwa hapa, kuhamishwa hapa, kuhamishwa hapa. Leo anazikwa pale kwake wapi? Bondo. Leo ikiwa ni tarehe ngapi? Tarehe 19 Jumapili anazikwa pale kwake after 3 days na 72 hours enye alisema yeye mwenyewe azikwe wapi? Chini ya masaa 70 na nini na mbili. Na bado watu wanangojea that message, the last conversation enye baba aliongea na ule the best friend wake deeply, mwenye alimpigia simu mara zaidi ya 10 wakati alishika, kuna ujumbe aliachiwa, ujumbe ya mwisho. Ndo watu wanangojea tena wakishamaliza kuzika baba, kama huyu rafiki yake atasema baba alimwambia nini sauti ya mwisho, kwa sababu leo baba anazikwa pale hivyo. Sasa turudi pale kwa uwanja wa ndege. So baba jana tuliona alishukishwa Jumamosi tarehe 18 asubuhi pale kwa uwanja wa ndege Kisumu, na the moment helicopter ilikuwa inatua, Yaani ndege yenye imebeba maiti ilikuwa inatua, na hapo hapo ndo ndege nao walikuwa na fly juu ya hewa wengi sana. Na hao aina ya ndege hata ukienda ukasearch pale hivyo wanaitwa Crows and Ravens. Crows ni hao wa ndege fulani hivi weusi wenye walionekana pale exactly. Na hawa crows wanatembeanga wakiwa wengi sana. Alafu hao wengine wanaitwa Ravens, hao wanatembea wakiwa wawili pea, ndume na kike, na pia ni weusi. Na huyu Ravens anaishi miaka 33, hiyo ndo miaka 30 years, hiyo ndo lifespan yake. Huyu mwingine anaishi miaka 10 na 10 na kitu alafu anakufa. Huyu anaitwa Crows. Hawa wanaishingi miaka 10 na kitu na wanakufa, lakini hawa wengine wanaishi miaka 30. So in Africa traditional, hapa ndo tunakujia kujua ni kwa nini hawa ndege waliappear kwa mazishi kwa mwili ya baba wakati baba alifikwa. So in Africa tradition inasemekana kwamba hawa ndege wanapoappear kwa mtu ambaye amekufa ama kwa the burial service ya mtu ambaye amekufa, huwa inakuja kuchukua the soul. Na pia inaashiria the bad omen. That's why unapata kuna mtu anaweza kufa, dove ndio ikuje iappear imechukua soul. Hii inamaanisha that guy amekufa in a peaceful way na amedeparture, ameenda wapi? Imemsindikisha, imechukua soul, imepeleka in a peaceful place. Unaona? But hawa weusi wanapoappear, believe me or not, kwa in Africa tradition inasemekana kwamba hawa huwa wanakuja kuchukua soul na wanakuja after exactly 3 days ikiisha. 3 days ndo hawa ndege huwa wanakuja kuchukua soul na wanapeleka hiyo soul to the another lifetime. Unaona, lifetime ile dunia yenye watu wanasemanga wanaenda. Na this inakujangi na bad omen which inaashirianga kwamba kwa Kiafrika kwamba imekuja kuchukua soul ambaye hiyo soul haikukufa in a peaceful way. Hivyo ndo inasemekana. Inakuja kuchukua soul ambaye haikukufa in a peaceful way. So hiyo ndio inakuja inaichukua na inaipeleka hiyo nini, hiyo soul. So soul ya baba jana ilishachukua. Wenye walikuwa wanajiuliza swali, oh, hizi ndege kwa nini zimeappear? Oh, imekuwaje hizi ndege zikuje? Oh, sijui mara ni king, mara is the chosen one, even the bird wamekuja kuwitness, mpaka ndege wamekuja kuomboleza baba. No, they come to take the soul. Na huwa isipokuja hiyo inakuja dove. Hiyo vitu mbili, hii hao ndege wawili ndio huwa wamecreatiwa in a nature kukuja kuchukua soul kuipeleka in a spiritual world. Umeelewa? So watu wanaposema sijui oh, nini nini kunaenda aje, kumeenda aje, kumeenda aje. So baba leo anazikwa pale nini pale Bondo. Amepelekwa kuzikwa kwake na watu wamejaa pale furi furi, hata kama list imetolewa wakasema ati they can yani wata allow only few people to go to witness the death kwa baba akizikwa pale hivyo. Unaona? Wamesema ni watu wachache watahudhuria pale ambapo mwili wa baba inazikwa. Unajua anazikwa pale kwa makaburi ya familia, mali baba yake alikufa, mali baba yake alizikwa, mali mama yake alizikwa, mali pia alizika. Hiyo inakuanga ni sehemu imetengewa makaburi ya familia ya nani? Ya Odinga ama Jaramogi Oginga Odinga. Hapo ndo alitenga mahali watu wake watazikwa wote pale hivyo. So na wamesema kwamba watu wataingia pale ni wachache sana. So serikali sasa hivi imeweka tight security pale hivyo kuhakikisha hakuna mtu atavunja sheria yenye imepitishwa ambayo wanafaa kwenda kuhudhuria hiyo mazishi pale ndani. Na hiyo ikiendelea, nimesikia imesemekana kwamba kuna nini, kuna a shock details imetolewa pale India as a doctor reveal what they found inside the body of baba before nini, before baba aage dunia. Kuna kitu hawa madaktari walipata enye inashtua wengi, hata kama bado kitendawili watu wanaendelea kuitegua kitendawili, tega tegua, wakisema huenda ikawa sijui oh, baba maybe alifarikia hapa hii hapa Kenya, nini ni drama hiyo India safaris nini za mandege ilikuwa madrama, oh, tuliletewa an empty casket, mambo yote ilikuwa inachezwa, ni ilikuwa inachezwa tu chini ya maji. Kuna kitu ilihappen na ilihappenia hapa Kenya. The doctors from India wamesema kwamba baba alikufa kulingana na nini, walipata alikuwa na sukari na pia alikuwa na kidney, sijui kidney complication, na pia baba alikuwa na ugonjwa fulani inajiita DVT. DVT, madaktari watuambie hapo ni nini, juu hata mimi nimedhani ni DVD. So alikuwa na DVT. Na tulisikia msichana wake mwenyewe akisema kwamba my father dies on my hand, na alisema kwamba baba yake alikuwa na nini, na heart attack, ati alikuwa anapiga maraundi zake pale akanini akaanguka, which you don't know, only God knows. Saizi hata tuongee mangapi, tuseme mangapi, ameenda ameenda, na tunasema tu rest in peace, sababu hata tutegue kitendawili ya tega hatuwezi mrudisha kwa uhai. Labda tungoje huyo nabii mmoja sijui anatoka wapi mwenye alisema baba atafufuka juma hii siku ya kuzikwa leo. So labda tungoje tuone kama atafufuka, but yesterday tuliona the bird that take the soul in the world. Ndege yenye wanachukuanga soul hapo kwa dunia waliappear na wakachukua soul ya baba, watu wakitazama hivi hivi bila kujua ni nini inaendelea, but soul ya baba ilishaenda. Kitu ambayo watu wanazika leo sasa is the body, only the body. Anyway guys, thank you so much for watching. Tunaendelea kupa update hapo hivyo tujue mazishi inaendeleaje ya baba pale upande ya Bondo, Akizikwa pale hivyo tuone kama watu watafunguliwa waruhusiwe kuingia wakiwa wengi. Anyway guys, in the meantime manzee, tumesikia tena huko kwa Uganda, bado tuje verify vizuri. Tumesikia fununu kwamba Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, the president of Uganda, pia ame hospitalized, yani amelazwa, na kulingana kwa fununu kidogo hivi ama udaku kidogo kutoka huko Uganda, wanasema kwamba Museveni amelazwa kutokana na nini? Na sijui ati kidney what, kidney sijui ako na shida ya kidney kidogo kidogo pale, lakini statement yenyewe, state statement ama serikali yenyewe ilisema itakuja itoe statement ielezee watu kama ni ukweli kwamba Museveni amelazwa pale hivyo kwa nchi yake, ni mgonjwa kwa hospitali au la. Tutaendelea kupata tu na tutajua, si ndio? Kawaida guys, kama kawaida, kama ndio umefika hapa na hujasubscribe, finya hapo subscription bell hapo ndani ya BIGY TV Shows na manze ujoin this family na itakuwa poa tu sana.